Wa CCM, ndio maana wakajenga shule maeneo maeneo, lakini wameshindwa kutekeleza kwa sababu sio sera yao. Hakuna walimu, hakuna ufanisi. Tukisema sisi tunataka tutekeleze kile ambacho tumekiwekea mikakati, tunamaanisha kwa sababu sera hiyo imetoka Chama cha Wananchi CUF. Katika kitabu cha Mithali 29:2 inasema hivi: mwenye haki akiongoza watu hufurahi, lakini waovu wana hasira, wanakasirika. Nimesema kitabu hicho kwa sababu Waislamu, Wakristo wanakitambua kitabu cha Mithali 29:2, na Chama cha Wananchi CUF kinasema haki sawa kwa wote na furaha kwa wote. Kila Mtanzania anastahili haki, kila Mtanzania anastahili furaha, kila Mtanzania anahitaji milo mitatu. Kipindi hiki katika mkoa wetu wa Mbeya tunasikitika ya kwamba kuna watoto, kuna binadamu ambao wana utapiamlo, milo mitatu haipatikani. Mtu anafanya kazi katika nchi hii, wanamuibulia neno linaitwa kikokotoo, wanakokota hela zake zote ambazo amefanya kazi, wanakuja kumpa hela kibichi, hela wanagawana wenyewe, wananunulia magari, wanapeana magari ya kifahari, yanapolenishwa, watu wanashindwa kuwa na ufanisi. Matokeo yake hata kazini watu hawana nidhamu, hawana huruma na Watanzania. Wako watu wachache sana. Naomba mnisikilize, nina uchungu, mimi ni mama, nina uchungu. Watu katika nchi hii mumemsikia Polepole ya kwamba nchi yetu ya Tanzania imetekwa na kikundi cha watu wachache katika CCM. Tunatoa kauli moja ya kwamba kila Mtanzania mtakapokipa ridhaa atapata madawa bure mahospitalini. Waganga watawekwa katika hospitali. Chama cha CCM kimenukuu ilani ya CUF, wakajenga zahanati, lakini hawajaweka madaktari, hawajaweka madawa. Matokeo yake watu wanakufa mahospitalini. Sio kwamba dawa hazipo, hapana, dawa zipo, lakini hawawezi kupewa matibabu, hawana hela. Kipato cha Mtanzania wa chini ni kidogo, kimewekwa kodi kila mahali. Nimeizunguka Tanzania kwa mapenzi yangu niliyosomea siasa. Hali ngumu ya maisha imetengenezwa na CCM. Ndio